Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi khumsa. Unajueni enyi waumini, annama ghanimtum min shay, chochote mlichokichuma katika ngawira, katika ghanima, fa anna lillahi khumsa, fa anna lillahi khumsa, kwamba ana yeye Allah khumusi yake, manake sehemu yake ya tano. Fa anna lillahi khumsahu, kwamba ana yeye Allah sehemu yake ya tano. Walirrasul, na mtume wa Allah pia, walidhil qurba, na yule mwenye udugu na mtume sallallahu alayhi wasallam, waliyatama, na mayatima pia, walmasakin, na maskini, wabni sabil, na wasafiri. In kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi ni wenye kumwamini Allah, wama anzalna ala abdina yawma alfurqan, na yale ambayo tuliyateremsha juu ya mja wetu katika ile siku ya upambanuzi, wa huwa yaumul badr, yauma altaka aljamaan, siku yalipokutana makundi mawili. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni mweza. Aya hii inatufahamisha juu ya ngawira au ghanima ambazo zilizopatikana kwa makafiri, kwa maadui wakati wa vita ile. Ngawira zile huwa zinagawiwa mafungu matano. Haya mafungu manne haya inakuwa lilmuqatilin, wale walioshiriki katika kupigana vita watagawanya. Alafu hili moja lilobakia linagaiwa mafungu matano. Hili moja lilobakia linagaiwa mafungu matano. Sasa fungu moja napewa Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Fungu la pili inakuwa ni kwa wale ndugu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fungu la tatu wanapewa maskini. Fungu la nne, fungu la tatu wanapewa mayatima, la nne wanapewa maskini, na la tano wanapewa wale wasafiri. Sawa? Huu ndio ugavi ambao unapogaiwa katika hii ngarira, hii ghanima, maghani. Sasa hili fungu la Allah na mtume wake lina vipi? Allah tabaraka wa taala tunampa fungu sisi, maana linarudi katika masalih al-amma, yale maslahi ambayo yenye kuenea Uislamu, manake linarudishwa kwa ajili ya maslahi ya Uislamu. Tuko sawa mashaka? Fungu moja tutagawa mara mafungu matano. Haya manne haya watapewa wale walioshiriki katika vita. Wa'lamu annama ghanimtum min shay, najueni, manake wa'lamu ayuha almu'minun, natambueni, jueni enyi waumini, chochote mlichokichuma katika ghanima. Annama ghanimtum min shay, chochote mlichokichuma katika ngawira, katika ghanima. Ay annama dhafirtum bihi, chochote mlichokipata katika ngawira, min aduwikum, kutoka maadui zenu, biljihadi fi sabilillah, kwa kupigana jihadi katika dini ya Allah. Fa arba'atu akhmasihi, yale mafungu yake manne, yani zile khumsi nne, zile khumsi nne, lilmuqatilina alladhina hadaru alma'raka, ni kwa ajili ya wale wenye kupigana ambao walihudhuria katika vita. Khumsi nne, tumesema ile ngawira yote inagawa mafungu matano. Haya mafungu manne zinaitwa arba'atu akhmas, khumsi nne hizi tunaweka pembeni.
Watagawana wale waliopigana vita, itabaki khumsi moja hii. Wal khumsu albaqi, khumsi hii moja iliyobakia hii, yujazzau khamsata aqsam, itagawe mafungu matano. Hii moja tunagawa mafungu matano, sawa. Al-awwal lillahi wa lirrasul, basi khumsi ya kwanza itakuwa ni ya Allah na mtume wake. Fayuj'al fi masalihi almuslimin al'amma, itawekwa ile kwa ajili ya maslahi ya Waislamu wote, maanake itatumika katika mambo ya Uislamu, leo katika Baitul Mali kwa ajili ya kusaidia mambo ya Uislamu kwanza. Na hii ndio maana maneno Allah pale anasema fa anna lillahi khumsahu walirrasul, kwamba ana yeye Allah khumusi yake, maanake sehemu yake ya tano katika yale mafungu matano, walirrasuli, na mtume wa Allah vile vile sallallahu alayhi wasallam. Wathani, na fungu la pili, lidhawi qarabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, watapewa wale wenye udugu wa mtume wa Allah, wa hum Banu Hashim wa Banu al-Muttalib, na wale ni Banu Hashim wa Banu al-Muttalib. Hawa ju'ila lahum al-khumus, watapewa wao ile moja ya tano, makana sadaqa, kuchukua nafasi ya ile zaka, sababu hawa hawachukui zaka Banu Hashim, sio Banu Abdul Muttalib. Kwa hiyo kutokana kwamba hawachukui zaka, hii khumus itachukua nafasi yao. Fa innaha la tahillu lahum, kwa sababu sadaqa si halali kwa wao. Na hii ndio maana walidhil qurba, na wapee wale wenye udugu na Bwana Mtume sallam. Wathalith, na fungu la tatu, liliyatama, wapee mayatima. Warabiu, na la nne, lilmasakin, wapee maskini. Walkhamis, lilmusafiri alladhi inqata'at bihi nafaqa, ni kwa ajili ya wale masikini ambao imewakatikia wao gharama zile, imewakatikia wao posho. Na hii ndio maana fa anna lillahi khumsahu walirrasul, kwamba yeye ana yeye Allah khumusi yake moja yake sehemu yake ya tano, na mtume, walidhil qurba, na kwa wale wenye udugu na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyatama, na wale mayatima ambao wamefelewa na wazazi wao hali ya kuwa bado ni wadogo, haswa haswa mababa zao. Walmasakin, na maskini, wabni sabil, na wasafiri. In kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi ni wenye kumwamini Allah, bimaana muqirrina bitauhidillahi mutiina lahu, wenye kuithibitisha tauhidi ya Allah na wenye kumkiri yeye Allah tabaraka wa taala. Wama anzalna ala abdina, na vile ambavyo tulivyomteremshia mja wetu min alayat, katika alama mbalimbali, walmadad, na misaada, wanasr, na ushindi. Sawa. Yauma alfurqan, ile siku ya upambanuzi. Manake Allah tabaraka siku hiyo pia aliteremsha vitu vyake, manake aliteremsha malaika siku hiyo, akateremsha ushindi katika siku hiyo. Na yaumul furqani nakusudia hapa ni yaumul badr, ile siku ya Badr, sababu ni siku ambayo yufarriqu baina alhaqi walbatil, inafarikisha kati ya haki na batil. Yauma altaqa aljama'an, siku ambayo yalipokutana makundi mawili, jamu'ul mu'minina wa jamu'ul mushrikin, kundi la waumini na kundi la washirikina siku hiyo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabarak wa taala yeye ni muwezo wa kila kitu. Idh antum bil'udwati dunya, nakumbukeni wakati nyinyi mlipokuwa mpo katika wangwa ulio karibu zaidi na Madina. Sawa. Idh antum, kumbukeni, idh antum bil'udwati dunya, na kumbukeni zamani mlipokuwa mpo katika wangwa uliopo karibu zaidi na Madina, manake mlipokuwa katika upande ulio karibu zaidi na mji wa Madina. Na hapa anakusudiwa Waislamu. Wahum, na hali ya kuwa hawa makafiri washirikina, bil'udwati alquswa, wapo katika wangwa, katika upande uliokuwa mbali zaidi na Madina. Warakbu asfala minkum, na ule msafara wa vyakula upo chini zaidi na nyinyi, maanake upo katika sehemu ya chini na nyinyi, wanapo katika ufuku wa bahari ya Ahmar ambao kiongozwa na Abu Sufyan. Walau taawadtum lakhtalaftum fil mi'ad, na lau mngelipiana ahadi wa kukutana Katika hii vita hii, basi mngelitofautiana nyinyi katika ahadi. Manake moja katika makundi mawili ya singefika katika ile ahadi. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, lakini amefanya hivyo Allah mkutane pasi na ahadi, ili atekeleze Allah jambo kana mafuula, halikuwa chakuwa jambo hilo lenye kutekelezwa, lenye kutendwa. Liyahlika man halaka an bayina, ili akufuru yule atakayekufuru kwa hoja na ushahidi uliokuwa waziwazi. Wa yahya man hayyan an bayina, na ili awe mu'min yule atakayekuwa mu'min an bayina, kwa hoja iliyokuwa waziwazi. Wa inna Allaha la sami'un alim, na hakika Allah ni msikivu mjuzi, mjuzi mno kwa waja wake. Hapa Allah tabaraka wa taala anazungumzia hali ambayo waliokuwepo kati ya yale makundi mawili, kundi la Uislamu na kundi la makafiri. Bimaana Waislamu walipita katika njia ya chini, sawa, njia ya chini kuelekea katika viunga vya Badr, katika kufuatilia ule msafara. Na kwa wapita walipita njia ya chini kwa sababu hata ule msafara pia ulikuwa umetokea katika maeneo ya Bahari al-Ahmari katika Shamu, maana wakapitia katika njia ile. Lengo lao wao ni al-Ir, si an-Nafir, kama tulivyopita huko nyuma. Lakini Makuraishi wao walikuwa biludwati al-quswa, wapo katika ni ule wango ule, maana katika upande ule uliokuwa mbali kabisa na mji wa Madina, maana walipita kwa juu. Tuko sawa? Ndio. Lakini makutano haya sio kwamba walikuwa na ahadi kwamba wakutane katika sehemu hii. Kila mmoja alikuwa na dhamira yake na lengo lake. Huyu kundi la waumini limetoka kwa ajili ya kuuvamia ule msafara, na wale nao wamekuja kwa ajili ya kutetea ule msafara. Alafu katika makutano yao walikutana kwa ajili ya vita. Sasa idh antum biludwati dunya, nakumbukeni nyinyi mlipokuwa katika wangwa ulio karibu na mji wa Madina. Wadhkuru hina ma kuntum, nakumbukeni zamani mlipokuwa nyinyi ala janibil wadi al-aqrab, katika upande wa wangwa ulio karibu zaidi ila al-Madina, katika mji wa Madina. Wahum, na hali ya kuwa hao makafiri biludwati al-quswa, wapo katika wangwa ulio mbali zaidi na mji wa Madina. Ay wa aduwukum nazilun bijanibil wadi al-aqsa, na hali ya kuwa adui wenu ni mwenye kushuka katika upande wa wango ulio mbali kidogo. Warakbu asfala minkum, na msafara ule wa bidhaa, upo chini, manake uko kwa chini kwenu nyinyi. Manake wairu tijara, na ule msafara wa biashara, fi makani asfala minkum, upo katika sehemu ya chini kwenu nyinyi. Ila sahili al-bahri al-ahmar, katika ufukwe wa bahari nyekundu, Red Sea. Sawa? Naam. Ufukwe wa bahari nyekundu ndio msafara kwa unapitia kule. Allah anasema walau taawadtum lakhtalaftum fil mi'ad, na lao mngelipiana kiaga nyinyi wawili nyinyi, manake nyinyi makundi ya aina mbili, makundi mawili nyinyi, mngelitofautiana nyinyi katika kiaga chenu. Bimaana walau hawaltum an tadau maw'idan lihadha alliqa, na lao mngejaribu nyinyi kuweka ahadi ya makutano haya, lakhtalaftum, mngelitofautiana nyinyi. Tuko sawa? Walakin Allah jama'akum ala ghairi mi'ad, lakini Allah amewakutanisha nyinyi pasi na ahadi, amewakutanisha mahali kwa ajili ya kutekeleza ibada ya jihad pasi na mahali. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, lakini amefanya hivyo Allah kuwakutanisha nyinyi pasi na ahadi ili atekeleze Allah jambo halikuacha kuwa jambo ile lenye kutendwa. Sawa? Na ni jambo nini? Jambo la jihad. Binasri awliyaihi, kwa ajili ya kuwanusuru wale wapenzi wake Allah, wa khidhlani a'daihi, na kule kuwafedhesha wale maadui zake, bilqatli wal asri, kwa kuuliwa na kutekwa. Liyahlika man halaka an bayina, tuko sawa? Ili afe yule atakayekufa Kwa hoja, ima ni katika Muislamu au ni katika kafiri. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine, liyahlika man halaka an bayina, ili awe kafiri yule atakayekuwa kafiri kwa hoja iliyokuwa wazi. Hii ndio tafsiri tuliochukua sisi kwa mashehe zetu. Wa yahya man hayyan an bayina, na ili awe mu'min yule atakayekuwa mu'mini, yule atakayeamini an bayina, kwa hoja pia vile vile. Tuko sawa? Sheikh hapa anasema wadhalika, na hilo liyahlika man halaka minhum, ili apate kuangamia yule mwenye kuangamia miongoni mwao, an hujjati lillahi thabatat lahu, kutokana na hoja ya Allah iliyomthibitikia yeye, faayanaha, na akaiona wazi wazi live, waqata'at udhrahu, hoja ambayo itakaweza kukata udhuru wake. Waliyahya man hayyan an hujjati lillah, na ili apate kuwa hai yule atakayekuwa hai kutokana na hoja ya Allah, qad thabatat wa dhaharat lahu. Wa inna Allaha la sami'un alim, na hakika Allah ni msikivu mjuzi, maana msikivu mno na ni mjuzi al-aqwali al-fariqain, kuzisikia kauli zote za wale makundi mawili Allah anajua. La yakhfa alayhi shay, Allah akimfichi kwake chochote. Alimun biniyatihim, Allah ni mjuzi kwa nia zao, anazijua. Idh yurikahumullahu fi manamika qalila, nakumbuka ye Muhammad zamani alipokuonyesha wao Allah fi manamika, katika kulala kwako, qalilan, hali ya kuwa ni wachache. Yani Mtume sallam alilala, alafu akaoteshwa kwamba lile kundi la waumini ni kundi la makafiri ni wachache mno. Ndoto yake Allah alimuotesha vile kwa makusudi. Alafu alipomguruka akawaeleza waumini kwamba nimewaota makafiri katika usingizi wangu, ni idadi yao ni ndogo sana, idadi yao ni chache, ambapo wala hakuna muda mrefu pambana nao tutawasambaratisha. Unaona hiyo? Na alikuwa idadi ya makafiri katika ghazwat Badr ni 1000. Ni wachache hao? Si wachache masha. Idadi ya waumini katika ghazwat Badr ilikuwa ni wangapi?
313, 313.
313. Naambiwa na watu wa tarehe hapa mbele yangu. Sina wasiwasi na yale. 313. Wazee wamehifadhi mpaka idadi. Lakini Allah tabaraka taala amefanya vile kwa hikma yake. Idh yurikahumullahu fi manamika qalila, kumbuka Muhammad zamani alipokuonyesha wao Allah katika kulala kwako hali ya kuwa ni wachache. Allah anasema walau arakahum kathiran, na lau kwamba angelikuonyesha wao ni wengi, la fashiltum, mngelifanya uoga nyinyi, manake mngeliogopa. Wala tanaza'atum fil amr, na mngelitofautiana ninyi katika jambo. Jambo nini? Amrul qital, jambo la kupigana vita mngetofautiana. Walakin Allah sallam, lakini Allah akalisalimisha hilo. Innahu alimun bidhati sudur, Allah ni mjuzi kwa vilivyomo katika vifua vya waja wake. Unaona hiyo? Allah tabaraka wa taala alifanya hivyo kwa hikima zake. Kwa hiyo kwamba Waislamu moja kwa moja kwa ile ndoto ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa na yakini katika nyoyo zao kwamba kumbe ni watu wachache tunaweza kupambana nao. Kwa wakajenga ile thiqatun nafs, wakajenga ule uaminifu zaidi ndio unaotakiwa, wakajiamini kwamba hamna tatizo, tutapambana nao. Kumbe ni idadi kubwa sana kuliko wanavyofikiria wao. Tayib, wadhkuru ya Muhammad, wadhkuru ya Muhammad, nakumbuka ya Muhammad, hina ma araka Allahu qillata adad aduwika, zamani alipokuonyesha Allah ule uchache wa idadi ya maadui zako, fi manami, katika ndoto zako. Fa akhbarta almu'minina bidhalik, alafu ukawaeleza waumini hilo. Faqawiyat qulubuhum, zikapata pawa nguvu zao, zikapata pawa zile nyoyo zao, nyoyo manake zikapata nguvu. Wajitarau ala harbihim, na wakapata ule ujasiri juu ya kupigana nao vita.
Walau araka rabbuka kathrata adadihim, lau kwamba angelikuonyesha Bwana wako ule wingi wa idadi yao, lataraddada ashabuka, basi wangelizingazinga na kusitasita wale masahaba zako, fi mulaqatihim, katika kukutana nao. Wengine wangesita, kama vile vita vya nini, vile vita vya Mu'ta. Masahaba wako njiani namna wanapata habari kwamba jeshi la Herakli linakuja. Tena jeshi yenyewe ule Herakli tu ana jeshi takriban 100,000. Alafu akatokea kiongozi mwingine naye akamsapoti na kumpa msaada jeshi 100,000. Maana kwa majeshi la makafiri 200,000. Vita vya Mu'ta zikiongozwa na Zaid ibn Harith. Na alikuwa Islam wakati ule kiasi gani? 3,000. Unaona maneno haya? Ndio, Uislamu ulikuwa ni 3,000. Sasa hebu angalia 200,000 3,000 hapo wapi? Alafu zile habari zikawajia sasa Waislamu wakatofautiana. Wengine bwana turudini jamani, tukae tupige tufahamisheni mtume na nini. Mpaka Abdullah ibn Rawaha akasimama akagomba akafoka kweli kweli. Kuna watu wasonge mbele. Hii ni dini, hii ni jihadi, hakuna kutoka nyuma. Ilitokea katika ghazwa hii. Na wale viongozi wa Mtume sallam wote waliwasio wote wakafa. Wote. Na Mtume sallam akalitangaza hili msikitini ala al-minbar. Kwa Allah tabaraka wa taala katika ghazwa Badr, ili Allah subhanahu wa ta'ala akalificha kwa hikma yake. Jamani, ndipo sawa. Wa idh yurikahumullahu fi manamika qalila, nakumbuka Muhammad zamani alipokuonyesha wao Allah fi manami, katika kulala kwako, qalilan, hali ya kuwa ni wachache. Walau arakahum kathiran, na lau kama angelikuonyesha wewe Allah hao makafiri kuwa ni wengi, la fashiltum, mngelifanya uoga, manake mngeliogopa, ndio la fashiltum, mngeliogopa. Sawa. Wala tanaza'tum fil amri, na mngelitofautiana nyinyi katika jambo la vita. Walakin Allah sallam, lakini Allah ndio akasalimisha min alfashil, kutokana na kule kuogopa kule, akalisalimisha jambo hilo. Innahu alimun bidhati sudur, hakika ya Allah ni mjuzi kwa vilivyomo katika vifua vya waja. Wa idh yurikumuhum, na kumbukeni zamani alipoonyesheni nyinyi kwao, alivyoonyesheni nyinyi wao. Idh iltaqaitum, pale mlipokutana nao, fi a'yunikum, katika macho yenu, qalilan, hali ya kuwa ni wachache. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, na akawafanya wachache nyinyi katika macho yao. Manake sasa washirikina wa Waislamu wanakutana na makafiri, tuko sawa kweli, wanawaona kwamba makafiri ni wachache wakiwaangalia, na washirikina nao wakiangalia Waislamu pia nao vile vile wanawaona nao vile vile ni wachache. Kwa kila mmoja alikuwa akimwangalia mwenzake anaona ni wachache, yaani kwamba wale wakiangalia wanaona ni wachache na nao wakiangalia wanaona wachache. Kwa hiyo makafiri kutokana na ule wingi wao na walivyoona Waislamu ni wachache wakajiboteza, wakaboteka. Kumbe Waislamu wenyewe ni wachache tu hapa, sisi tuwapige tu dakika mbili tu. Kwa akachukua jambo kawaida. Na Waislamu nao walivyoona washirikina nao kwamba kumbe leo ni wachache, nao ndio wakakaza sasa. Unaona hiyo? Liyaqdhi Allahu amran, ili apate kulipitisha Allah jambo, maana apate kulitekeleza Allah jambo, kana maf'ula, jambo lenyewe ni lenye kutendwa. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah hurejeshwa mambo. Bimaana wadhkuru aidan, nakumbuka vile vile, hina baraza al-a'da, zamani walipodhihiri maadui, ila ardhi al-ma'raka, katika viwanda vya vita. Faraaitumuhum qalila, mkawaona wale maadui ni wachache. Fajtara'tum alayhim, mkawa ni majasiri dhidi yao. Waqallalakum fi a'yunihim, na Allah akawafanya wachache nyinyi katika macho yao. Manake nyinyi ndio makafiri ni wachache, kama vile alivyoota Mtume salamu na kuwafahamisheni. Sawa. Alafu Allah naye vile vile na akawafanya wachache waumini katika macho ya makafiri. Makafiri nao vile vile nao wakaona waumini ni wachache. Kwa kila mmoja aona kundi la mwenzake liko kidogo. Allah amelifanyia hivi kwa hikma yake.
Liyatruku alistidada, ili makafiri waache kujiandaa liharbikum, kwa ajili ya kuwapigani vita ninyi, manake wawadharaulieni, ndio lengo lake. Na ile dharau yao na kule kuto kujiandaa ndio iliwakosti wakapigwa katika ghazwa ile. Liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ili apate kulitekeleza Allah jambo alikuacha kuwa ni lenye kutendwa. Fayatahaqqaqu wa'du Allahi lakum bin-nasri wal-ghalaba, na ili pate kuthibiti kile kiaga cha Allah kwenu nyinyi kwa ushindi na kushinda. Fakanat kalimatu Allahi hiya al-ulya, ndio likawa neno la Allah liko juu. Wa kalimatu alladhina kafaru sufla, na neno la wale ambao waliokufuru liko chini. Wa ila Allahi masiru al-umur, na Allah ndiyo marejeo ya mambo yote hayo. Fayujazi kullam bima yastahiq. Wa idh yurikumuhum, na kumbukeni zamani alipowaonyesheni nyinyi wao. Idh iltaqaitum, pale mlipokutana, fi a'yunikum, katika macho yenu, qalila, mkawaona wale washirikina kwamba ni wachache. Wayuqallilukum, na ikawa Allah anawafanya nyinyi ni wachache, anawachachisheni, fi a'yunihim, katika macho yao. Unaona hiyo? Wayuqallilukum, na ikawa anawafanya wachache nyinyi Allah fi ayunihim, katika macho yao. Maana katika macho ya makafiri pia vile vile walikuwa wakiwaona waumini wanaona ni wachache. Yaqdi Allahu amran, ili apate kulitekeleza Allah jambo, kana maf'ulan, liwe jambo hilo lenye kutekelezwa, lenye kutendwa. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah ndiyo hurejeshwa mambo yote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha laqitum fi'atan, pindi mtakapokutana na kundi, min ahli al-kufr, katika wale makafiri, fathbutu, thibitini, wadhkuru llaha kathira, na mtajeni Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkafaulu katika hili. Athabat inda liqa, ili ni jambo la lazima kwa ule mujahid apigana jihad, yani kule kuthibiti mbele ya maadui ni jambo la lazima, na lazima akithirishe sana kumtaja Allah tabaraka, akithirishe sana kumtaja Allah, alafu awe lengo lake ni alistimata, kule kutaka kufa. Yani anapigana kile lengo lake kubwa kwamba atamani afe apate shahada, yani kwamba kule kuokoka itokee tu. Hizi zote ni katika adabu aljihad, adabu za kupigana vita hizi. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, bimaana saddaqu billahi wattaba'u rasulahu. Idha laqitum fi'atan, pindi mtakapokutana na kundi katika watu wa kikafiri, qad ista'addu liqitalikum, hali ya kuwa limejiandaa kundi hilo kwa ajili ya kupigana vita na nyinyi. Fathbutu, basi thibitini, maana kuwa na thabati, thibitini, muwe na thabati katika hilo. Wadhkuru llaha kathiran, na mtajeni Allah hali ya kuwa, manake mtajeni Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Wa atiu llaha wa rasulah, adabu nyingine pia hiyo, na mtiini Allah na mtume wake, maana waltazimu ta'ata Allahi wa ta'ata rasuli, na lazimieni na kumtii Allah na kumtii mtume wake, fi kulli ahwalikum, katika hali zenu zote mnapokuwa katika vita, lazimieni na kumtii Allah na kumtii mtume wake. Wala tanaza'u, na wala msitofautiane, fatafshalu. Sawa, manake fatafshalu, mtafanya uoga, mtaogopa katika hilo. Watadhhaba rihukum, na mtafanyaje? Itaondoka nguvu yenu. Wasbiru, na vumilieni. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri. Wa atiu Allaha wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake mnapokuwa katika maeneo ya vita. Wala tanaza'u fatafshalu, na wala msitofautiane, fatafshalu, mtafeli. Ay wala la takhtalifu, msitofautiane, fatatafarraqa kalimatukum, litafarikiana neno lenu, watakhtalif qulubukum, na zitatofautiana vile vile nyoyo zenu. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na itaondoka ile nguvu yenu. Arrihu bimaana alquwa, nguvu hapa, na nusra yenu pia itaondoka. Aiwa, kutofautiana si jambo zuri. Kiongozi asema hivi, wewe na usema hivi, wapingana wenyewe kwa wenyewe, kama ilivyotokea katika ghazwat Uhud.
Mtume wa Allah tabaraka wa taala anawaambia kwamba la tatruku aljabala, msiliwache jabali, lazimieneni na jabali, au sivyo bwana? Ewa, kaeni hapo hata kama tumeshinda sisi. Lakini wakafanya mukhalafa baadaye masahaba, wapitia ule binadamu. Alafu mwishoni ilikuwaje? Nguvu yao ilipotea, wakashindwa. Wasbiru, na vumilianeni, manake vumilieni inda liqa'i aladu, wakati wa kukutana na adui. Unapokutana na adui utakuwa uvumilie. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Japo ibada ya subra ni ngumu, so kuona kwamba hizi hao wazisoma tu, kwa sababu kuzisoma una jambo lele mama, lakini sasa itoke kivitendo, sasa ndio utaona kwamba subra ikoje. Inna Allaha ma'as sabirina bil auni wan nasri wat ta'yid. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, na wala msiwe kama wale ambao waliotoka katika miji yao, bataran wa riaa annas, kwa kiburi na kule kujionyesha kwa watu. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu katika dini ya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit, Allah kwa yale yote wanaoyatenda ni mwenye kuyazunguka. Bimaana hapa wanapigwa, wanasemwa wale washirikina wa Maka walitoka kule maeneo yao katika miji yao kwa ajili ya kuonyesha watu. Na ndio maana ilipotoka habari kwamba Abu Sufyan ameshavuka na ule msafara, Abu Sufyan akatoka kiongozi kwamba waambieni wale waliotoka kuja kuutetea huu msafara, sisi tumeshavuka, kwa rudini zenu, rudini zenuni Maka huko. Abu Jahali baada ya kufikiwa habari hizi akakataa, sema hapana, sisi haturudi mpaka tufike katika viunga vya Badr. Tufike pale sisi tuchinje ngamia, tunywe pombe, sawa. Wale wanawari wale katika wajakazi wale pige ngoma pale, wacheze, tuangalie mpaka wasikie Waarabu kwamba sisi ni kuna nani. Unaona hiyo? Wajue kwamba sisi ni kuna nani na tutakaa pale. Kataa. Hii ndio riya, bataran wa riaa an-nas. Wala takunu kalladhina kharaju min diyari, na wala msiwe ni kama wale ambao waliotoka katika miji yao, manake majumba yao, bataran, kwa kibr, wa riaa an-nas, na kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu katika dini ya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit, Allah kwa yale yote wanaoyatenda ni mwenye kuyazunguka. Wala takunu mathala almushrikin, msiwe mfano wa washirikina, alladhina kharaju min baladihim kibran wa riyaa, waliotoka katika miji yao kwa kibr na kujionyesha. Liyamna'u an-nas 'ani ad-dukhuli fi dinillah, ili wawazuie watu kuacha kuingia katika dini ya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit, la yaghibu anhu shay, hakijifichi kwake chochote. Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, nakumbuka Muhammad au nakumbukeni zamani alipowapambia wao sheitani matendo yao mabaya kuyaona mazuri. Na hapo manake bado wanasema wale washirikina waliohudhuria katika vita vya Badr, manake kwa mbele misimamo yao yote ile waona kwamba wapo katika misimamo, kumbe Ibilisi ndio awapamba namna hii na kuwashajisha. Na Ibilisi alienda nao mpaka katika viunga vya Badr yupo nao tu kuwashawishi, kuwashajiisha na kuwatia hamasa. Alafu mwisho kabisa Ibilisi kuna baadhi ya alama alizoziona tu akaingia vitini, porochoka. Wa idh zayyana lahum shaytan, nakumbukeni zamani alipowapambia wao shaytan a'malahum, matendo yao mazuri, matendo yao mabaya kuyaona mazuri. Waqala, na akasema, la ghaliba lakum alyawm, hakuna wa kuwashindeni nyinyi hivi leo, minan nasi, katika watu. Wa inni jarun lakum, na hakika mimi ni mwenye kuwasaidieni nyinyi. Falamma taraat alfi'atan, zamani yalipokutana yale makundi mawili, kundi la Uislamu na kundi la washirikina. Nakasa ala aqibai, alirudi juu ya visigino vyake, maanake alirudi nyuma nyuma namna hii. Waqala, akasema, inni bari'u minkum, hakika mimi ni mwenye kujiweka mbali na nyinyi. Inni ara ma la tarauna, Hakika mimi ninaona yale ambayo msioyaona. Inni akhafu Allah, hakika mimi ninamuogopa Allah. Wallahu shadidul iqab. Huyu ndio shetani, atawaruka hata wale watu waovu siku ya Kiyama, ataruka katika sura kama hiyo. Manake aliwashunga shunga, akawashunga shunga, akawasegeza, akawasegeza, alivyoingiza kwenye kibu jamaa akachomoka. Kama mtajua wenyewe shauri zenu. Wadhkuru hina hasana ash-shaytanu lilmushrikin, kumbukeni zamani alipowapambia shetani washirikina, ma jau lahu, yale ambayo waliokuja nayo, wama hammu bih, na yale walioyakusudia. Faqala lahum, shetani akawaambia, lan yaghlibakum ahadu alyawm, hatuwashindeni nyinyi hivi leo yoyote. Wa inni nasirukum, na mimi ni wenye kuwanusuru nyinyi. Falamma taqabala alfariqan, zamani manake alipoelekeana yale makundi mawili, ndo mukabala, kuelekeana huku na huku. Manake almushrikuna, washirikina, wa mahum shaitan, washirikina pana pamoja na wao shaitani. Walmuslimuna, na kundi la Waislamu, wa maahum almalaika, pamoja na hao washirikina, pamoja na hao Waislamu wana malaika wa Allah tabaraka. Ni katika vita ambavyo Allah tabaraka taala alipeleka msaada wake, sawa, alipeleka nusra yake ambayo ni malaika. Na ahlul ilm wasema kwamba Ibilisi waliwaona wale malaika washuka uwanjani, sababu Jibril na malakul maut, Mikail na malaika wengine wanashuka. Mtume sallam alikuwa akiwaambia masahaba, hadha Jibril, hadha malakul maut, hadha Israfil. Sawa, malaika wengine wakishuka. Ibilisi alipoona akajua shughuli ngumu hii haiingiliki. Sawa, maana kwamba shughuli imepata wenyewe, hakuna hapa sasa, mimi nitapoteza maisha. Mwanamume huyo kanda zake wala rukaruka tu namna yake, kumbe hawajui kwamba na ile idadi ya malaika walikuwa ni wangapi vile? Idadi ya malaika walikuwa ni wangapi wale katika ghazwa Badr? 1000. Idadi ya wale makafiri, idadi ya kwa Quraysh 1000. Maana kila malaika mmoja na kafiri mmoja, wana kizaazaa hicho. Wala kubwa hiyo. Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, na wakumbukeni zamani alipowapambia wao shetani, manake Ibilisi, matendo yao mabaya kuyaona mazuri. Waqala, na akasema, la ghaliba lakum al-yawm, hakuna wa kuwashindeni yoyote, kuwashindani nyinyi hivi leo, minan nasi, katika watu, manake anawashajiisha namna hiyo. Wa inni jarun lakum, na hakika mimi ni wenye kuwasaidieni nyinyi. Falamma taraat alfi'atan, zamani alipokutana yale makundi mawili, nakasa ala aqibai, alirudi juu ya visigino vyake. Nakasa bimaana rajaa, ay rajaa ash-shaytanu mudbira, manake alirudi shaytani hali ya kukimbia. Sawa, mudbiran walam yuaqib, tena alikimbia wala hakugeuka nyuma, kama alivyokimbia Musa kukimbia fimbo yake. Musa si alikimbia fimbo yake jamani, au? Waqala, na akasema, inni bari'un minkum, hakika mimi ni mwenye kujiweka mbali na nyinyi. Inni ara ma la taraun, hakika mimi ninaona yale ambayo msiyoyaona. Ai inni ara, hakika mimi ninaona ma la tarauna min almalaika. Ahlul ilm wanasema katika hao malaika nyinyi hamuwaone, kimi nawaona. Wallahu shadid, inni akhafu Allah, hakika mimi ninamuogopa Allah. Wallahu shadidul iqab. Idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad, kumbuka zamani na kumbukeni zamani waliposema wale wanafiki na wale ambao pana katika nyoyo zao maradhi. Na maradhi hapo manake ni yale maradhi ya shaka, maradhu nifaq. Gharra haulai dinu, imewahadaa hawa dini yao, imewadanganya hawa dini yao. Waman yatawakkal ala Allahi, na yoyote mwenye kumtegemea Allah, fa inna Allaha azizun hakim, Allah ni mwenye enzi mwenye hikma katika mambo yake. Idh yaqulu almunafiqun, kumbukeni zamani waliposema wanafiq, walladhina fi qulubihim marad, na wale ambao pana katika nyoyo zao ugonjwa, manake maradhul qulub.
Jamani, tuko sawa? Maneno haya walisema nini hawa wanafiki? Gharra haulai dinuhum, imewahadaa hawa dini yao. Na wakati gani nini wamesema maneno haya? Yaani wanafiki baada ya kuona kwamba idadi ya makafiri ni kubwa na idadi ya washirikina na idadi ya Waislamu ni ndogo, wakasema kwamba hawa Waislamu wao tunakwenda kupigana na makafiri kweli? Makafiri walikuwa wengi, wamehamasishana hapa, ile dini yao imewadanganya, hata misimamo imedaa. Sawa? Ikawa wanafiki anazungumza maneno kama maneno kata tamaa. Sasa mwenyewe wachache hapa 300 siku hiyo na 13 kwa idadi niliyopewa hapa na watu wangu hapa mbele, lakini makafiri ni wengi, idadi 1000. Sawa, chache sana. Sasa itakuwa amedanganywa tu na dini yao, amewadanganya. Allah anasema waman yatawakkal ala Allah, na yoyote mwenye kumtegemea Allah tabarak wa taala na kumwamini, fa inna Allah azizun hakim. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na lau ungeliwaona zamani wanapowaua wale ambao waliokufuru malaika, yadhribuna wujuhahum, wakipiga nyuso zao, wa adbarahum, na wakiwapiga migongo yao, wadhuku adhab alhariq, na wakiwaambia onjeni adhabu ya moto. Na hapa Allah tabarak wa taala anazungumzia hali za makafiri pale wanapotolewa roho. Maana makafiri wanapotolewa roho na malaika, basi huwa na malaika na vile vibarango vyao vya chuma vile, piga katika uso namna hiyo, sawa, wakigeuka na kula bakora za migongo, mpaka ile roho inatoka. Na hii ndio maana wanaziati gharqa, ndio maana hii. Idh yaqulu naam, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na lau ungeliwaona zamani wanapowaua wanapowafisha wale ambao waliokufuru, almalaika, malaika, manake ndio wanaowaua hawa malaika, ndio wanawaua hawa makafiri kwa idhni ya Allah na waumini pia. Yadhribuna wujuhahum, hali ya kuwa wanawapiga nyuso zao, sawa, wa adbarahum, na nyuma kwao, na kwa nyuma kwao, maanake na migongo yao, na wanamwambia wadhuku adhab alhariq, na onjeni adhabu ya moto. Dhalika, hilo la kupigwa hilo, bima qaddamat aydikum, ni kwa sababu ya yale yaliyotanguliza mikono yenu. Dhalika, hilo la kupigwa hilo, bima qaddamat aydikum, ni kwa sababu vile ilivyotanguliza mikono yenu, maanake kwa yale ambayo mmeyachuma nyinyi. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na hakika Allah si mwenye kunasibishiwa dhulma kwa waja wake. Yani ile dhulma hainasibishwi kwa Allah tabarak. Dhallami hapa ni ismu mansub, tupita huko sisi, wala tupite katika mapita si ya Mubarak. Wa anna Allah, na kwamba Allah laysa bidhallamin lilabid, manake si mwenye kunasibishwa dhulma kwa waja wake. Kadaa bi ali Firaun, ni kama vile ada ya watu wa Firaun, manake yale ambayo yaliwapata watu wa Badri sasa katika makafiri na kuadhibiwa ni kama vile ada ya watu wa Firaun walivyoadhibiwa vile vile kwa kupitia Musa. Walladhina min qablihim, na wale ambao waliokuwa kabla yao, kafaru biayati llah, walizikanusha wao aya za Allah. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, bas akawapatiliza wao Allah kwa sababu ya madhambi yao. Inna Allaha qawiyyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, shadidul iqab, ni mkali mno wa adhabu. Kadabi ali Firaun, kama ada ya watu wa Firaun. Ay innama nazala bilmushrikina yaumaidhin, hakika yale ambayo yaliyoteremka kwa washirikina siku hiyo, sunnatullahi fi iqabi altughat, ni sunna ya Allah katika kuadhibu wale watu waovu, min al-umami sabiq, katika nyuma zilizotangulia, min amthali Firaun, katika mifano ya watu wa Firaun, wasabiqina lahu, na wale waliomtangulia Firaun, walladhina min qablihim, na wale ambao walikuwa kabla yao, watu wa kabla ya Firaun, kabla ya watu wa Firaun, kabla ya watu wa Firaun. Kafaru biayati llahi, hawa walizikanusha aya za Allah. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, basi akawapatiliza wao Allah kwa madhambi yao, bimaana akawaadhibu Allah kwa sababu ya madhambi yao. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, hakika Allah ni mwenye nguvu na ni mkali wa adhabu.
Wafaqana Allahu jamia bil amali salih wal ilmu nafi'.